Mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa wala kujitakasa. Ee Yesu, nisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe na kuniosha. Amen. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninajitenga na kila mizimu ya ukoo kwa jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa ambao wameamua kukupa maisha wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Naomba ukatembee pamoja nao, dhambi isiwashinde tena, bali ya Mungu ukawasaidie wakaishi maisha kwa kupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Baada ya ibada hii mtamwona mwinjilisti Paulo analo jambo jema la kuongea na nyinyi. Amina. Siondoke kabla hujamuona mwinjilisti hapa. Amina. Jioni ya leo ukakombolewe, jioni ya leo ukawekwe huru, jioni ya leo ukawekwe huru.
Haki yako, kumbuke kwa neema yako Baba, ukaachilie neema yako ya msaada kwenye maisha yake, achilia ukombozi kwa ajili ya maisha yake, Mwokozi ukashuke kwa ajili yake, achilia uponyaji na unyoshe kwa ajili yake.
Pokea kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukombozi juu ya maisha yako, ninaomba ukombozi juu yako.
Baba, katika jina la Yesu, naomba ukombozi kwa ajili ya mama huyu.
Kila mzigo uliobebeshwa ukaachiwe, kila mzigo uliobebeshwa ukaachiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, namweka mbele zako, naomba achilia msaada wako na neema yako katika jina la Yesu.
Kila mzigo uliobebeshwa funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya ukombozi ikashuke kwa ajili yake kwa damu ya Yesu Kristo.
Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mzigo uliobeba funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi, nguvu ya ukombozi ishuke ukamsaidie kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila mzigo uliobeba ndani ya maisha yako, kila mzigo uliobeba funguka, achia kila uliobebeshwa.
Ukamtendee mama huyu, nguvu ya ukombozi ishuke Baba, usimtupe, ukamsaidie, ukamtetee kwa damu ya Yesu.
Haya, mzigo wa mapepo, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mama huyu, naweka mbele zako Yesu, ukamsaidie, ukamtetee kwa jina la Yesu.
pepo uliofunga funguka katika jina la Yesu Kristo. Funguka kila mzigo uliobeba ukafunguliwe leo. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa na huyo Bwana.
Pokea msaada wako
Funguka mzigo uliobeba ukafunguliwe leo katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu. Tazame mama huyu kwa jina la Yesu.
Ukala leo mama huyu, ukale mateso aliyokuwa nayo Baba, mfungue katika jina la Yesu Kristo.
Tazama mateso yake, ninapita nguvu za giza, nguvu za mapepo, toka achia, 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 achia.
Katika jina la Yesu Kristo.
Haya,
Funguka leo kila mzigo uliobeba ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
toka ndani mwake, toka ndani mwake, kwa jina la Yesu.
Mzigo uliofunga ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu, naweka mbele zako jioni ya leo, naomba ukombozi kwa ajili ya maisha yake.
Mzigo yote funguka, mzigo waliokufunga leo ninafungua katika jina la Yesu Kristo.
Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo.
Kila mzigo aliyokufunga funguliwa, yako iliyoibiwa ikarudishwe kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu akakukumbuke, pokea kufunguliwa.
Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke mama, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke maisha yako, Yesu akumbuke maisha yako, Yesu akukumbuke jioni ya leo, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, pokea, Yesu akukumbuke kwa jina la Yesu, akumbuke maisha yako, Yesu Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, Yesu akukumbuke, pokea
Yesu akakukumbuke, pokea kufunguliwa na huyu Mungu wa Israeli, pokea kufunguliwa na huyu Mungu aliye hai, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa na huyu Mungu aliye hai. Yesu akakukumbuke, pokea kufunguliwa kwa jina la pepo yote aliyofunga, mizimu yote iliyofunga, funguka leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa na huyu Mungu, pokea kufunguliwa na huyu Mungu.
toka ndani mwake, mwachie mtoto huyo mwachie mtoto huyo kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, funguka pepo uliyomfunga, haya funguka, haya funguka, haya funguka.
Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, naweka mbele zako Yesu, naomba ukombozi kwa ajili ya maisha yake, naomba ukumbuke maisha yake, ukumbuke haja ya moyo wake, ukamtendee sawa na hitaji lake, ukamtendee sawa na kiu chake, kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu ya kansa, nguvu ya kansa, nguvu ya kansa, nguvu ya kansa, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka tena kwa jina la Yesu Kristo. Pepo aliyofungwa nafungua kwa jina la Yesu Kristo.
Achilia ukombozi wa mtoto wake kwenye familia yake, kwenye ndoa yake, kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu, kila mahali achilia ukombozi.
Ukombozi kwenye familia yako, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, asante kwa mama huyu, achilia ukombozi kwa ajili ya ukamsaidie kwenye maisha yake, ukamsaidie kwenye kazi yake, kwa ajili ya ukombozi wako na neema ya thamani ikashuke kwa ajili ya kumsaidia.
Funguka katika jina la Yesu Kristo. Katika chupa
Baba, usimwache, Baba, usimwache, ukamtendee sawa na haja ya moyo wake, apokee.
haya, kila alipofunga leo ninakomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa,
Baba, kumbuke baba huyu
pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Leo ni mwisho, pokea kufunguliwa, ukombozi ndani ya maisha yako, kwenye tumbo lako, pokea kufunguliwa kwenye tumbo lako.
Baba, damu ya Yesu inakuwa unatenda na unafanya.
Weka huru kuanzia sasa, nguvu yote iliyokufunga ukaachiliwe katika jina la Yesu Kristo.
Yesu fungua,
Pokea kufunguliwa na Bwana, kila mateso yaliyokufunga pokea kufunguliwa na huyu Bwana katika jina la Yesu Kristo.
pokea sawa na imani. Yesu, asante kwa kufungua.
Ukawekwe huru, Funguliwa na huyo mama. Baba, damu ya Yesu, fungua katika neema yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea miliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ulisema yamekwisha, na malipo yangu yamekwisha. Uponyaji uko juu yake, kufunguliwa uko juu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kama kuna mapepo, kuna mizimu, kuna kitu kilichoweza toka ndani yake.
Pokea kufunguliwa na Bwana. Mungu amekuita huru na mateso uliyokuwa nayo usiwe nayo tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai.